Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kuenenda kwa pamoja, nikiwa basi nashukuru Mungu. Tumekuwa katika kujifunza kuhusiana na biblical principles. Kuna zile principles za kibibilia ambazo tumekuwa nazo, na nikawa nahisi kwamba maybe pahala ambapo tulifikia tutapata kuendelea zaidi wakati mwingine, lakini kuna jambo lingine ambalo nimehisi tuweze kujifunza hii leo, ambapo basi mwaka waelekea kamilika, mwaka waelekea kufika ukingoni, tupate kujua je, naam, wakati mwaka unasonga tunastahili kuwa na shukurani, kumwambia tu Bwana asante kwa yote ambayo ametendea. Naam, tangia mwaka uanze, wengi wetu ambao hatukujua kwamba tafika mbali tumefika, hatukujua kwamba tafika mahala ambapo tumefika, lakini twamshukuru Mungu kwamba ametufikisha umbali tumefika. Hivyo basi ni wakati wa kuwa na shukurani tu, lakini nikawa natambua ndani mwetu kwamba naam, katika wengi wetu vile ambavyo tulivyo kwamba hatujaumbwa na ile kuwa na shukurani. Hatujaumba umbwa watu ambao tunasema tu asante hivyo tu. Ukisoma kitabu, of course, kuna wakati takuwa nasoma kitabu cha Zaburi 100, wakati vile nasema ingieni malangoni mwake, takuwa nasoma pale, lakini ruhusu kwa ajili ya muda tusome tu kitabu cha Luka. Hapo tutakuwa naendeleza katika msururu huu, tutakuwa na msururu wa siku kadhaa. Kwa hiyo basi jiandae ili tupate kuenenda kwa pamoja katika msururu huu. Naam, kitabu cha Luka sura yake ikiwa ni ya 17, niruhusu tusome mstari wa 14 na 15, verse 14 and verse 15 of Luke chapter 17. Naam, verse 14 and 15 bila sema vipi? Naam, na kwanza kabisa nikukumbushe, huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na naomba hivi upate kuweza kusubscribe, maana kuna neno chini hapa, jina laitwa subscribe. Ukiona tu neno subscribe, click kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa, just click your notification bell na itakuwa vema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo the main thing pale, subscribe. Haya, God bless you. Luke chapter 17 verse 14 and 15. Biblia inasema kwamba alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa. Naam, walitoka pale, ni Yesu anawatakasa wenye wakoma 10, wenye ukoma 10. Alienda pale na alipopatana nao, Yesu akafanya hivi, akawaambia fanyeni hivi, endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Yeye akawatuma tu, na mkisoma mstari wa 14 anasema kwamba akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Yaani la ajabu ni mmeenda Yesu awaponye, lakini Yesu badala ya kuwaponya anasema kwamba go and show yourselves to somebody. Ni kama uende pastor, unaenda kuombea uponyaji, alafu unapofika pale anakuambia enda tu, enda umsalimie bishop. Si ati ye ni pastor wako, lakini anakutuma kwa bishop. Natumia tu mfano nipate kunielewa vizuri, natumia mfano siku nyakati za sasa. Pastor anakuambia enda ukamsalimie bishop wetu. Sasa anakuambia niusalimie bishop. Unajiuliza, mimi nilienda uniombee ama unanituma kwa bishop? Salamu zako kwa bishop zinanihusu na nini? Lakini hao nao wakati tu na kwenda. Kwanza kabisa, Mungu nakushukuru kwa neno hili. Naomba kwamba Bwana tusaidie tupate kulielewa. Mungu niwezeshe nikaliweke kwa hali itakayoeleweka vyema kwa ajili ya sifa na utukufu kwako. Asante Yesu, kanene na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam, napoangalia pale naona watu ambao wamefika mahala ambapo wameenda, lakini in one way or another wako disappointed because kila ambacho walitarajia kupata si hicho ambacho wamepata. Badala ya kuponywa wanatumwa, wanaambiwa endeni hata si jambo lingine, endeni mkajionyeshe, si kwamba endeni awapatie matibabu. You know, ukiangalia kitu kama hicho ni kama unatumwa mahali. Na wacha nikwambie, kila ambacho walifanya katika disappointment yao wakatoka tu wakati. Na wacha nikwambie, katika kutii sauti ya Mungu kuna suluhisho. Walipotii tu na kutoka wanaenda, hata hawakufika kwa hao makuhani. Biblia inasema kwamba wakatakasika, wakapokea uponyaji wao, ukoma ukatoweka.
Hakuna mtu aliyeombea pale katikati, wametumwa na Yesu, endeni mkajionyeshe kwa yule. Na wakiwa tu katikati wakienda kujionyesha, wakapona. Na nikawa nahisi kwambia asubuhi ya leo kwamba katika kutii kuna muujiza wako. Sometimes mtu anaweza akakwambia, sometimes naweza fika mahali niko hapa na kuhimiza, alafu nikwambie kitu. Sometimes it might not make sense. So long as ni Mungu ambaye amenielekeza kukwambia, let me tell you, it will work. Now, how will it work? It will work by you obeying. Nashukuru Mungu. Unajua kuna wakati fulani kuna mtu fulani akawa anapitia hali fulani na nikahisi tu kumwambia kitu. Alipiga simu na akanieleza hali yake, sitaki kuelezea nisipate kueleweka labda, lakini alikuwa anapitia hali fulani na nikamwambia fanya hivi. Hiyo hali ambayo unasikia unapitia, omba Mungu akusaidie. Na wakati atakapokuwa ready kufanya, maana ni kitu ambacho kilikuwa kimerudia kimerudia kimerudia. Ni mtu ambaye mpaka ameenda Katoloni kuomba na kadhalika. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameokoka. Na nikahisi kumwambia kwamba hiyo haihitaji hiyo maombi. Inahitaji uchukue dhabihu upeleke kwa mchungaji wako ama yule mchungaji ambaye unahisi atanenea maisha yako. Na nikamwambia, naye akafika, nikamwambia ukifika mahali, ni mtu, to cut the long story short, ni mtu ambaye alikuwa ana miskari. Kila wakati ana miskari, ana miskari. Kwa hivyo nikamweleza. Na katika kule kutii tu, na akafanya, akaniambia Victor, nimefanya vile ulivyoniambia. Akamwambia haya, enenda na ubarikiwe. Na Mungu akamtendea. Na ni ombi langu kwamba nawe pia katika kule kutii, wakati mwingine mchungaji wako anaweza akasema kitu, unaona ni kama it makes sense. Anasema nataka watu, nahisi kuna mtu ambaye anahitaji ABCD na naomba ufanye hivi. Kama niwe naongea juu yake, fanya hivi. Wakati ako pale kwenye madhabahu amehubiri, unasikia ako kwa ile anointing tu bado. Akinena kitu. Na kuna wale wa kumanipulate, siongee kuhusu hao. Kuna wale wana manipulate na kutaka whatever, lakini siongee kuhusu hao. Naongea kuhusu yule ambaye unamwamini, maana siamini kwamba utakaa tu ukae chini ya mchungaji ambaye ni wa kumanipulate. Mungu akupe hekima. Kwa hivyo ukijua kwamba ni the right man of God for you, basi ni wakati ambapo anaponena kitu, nuhisi ndani mwako kwamba ni wewe ananenea. Kutii kule ni muhimu zaidi. Walitii tu, wakaambiwa endeni mjionyeshe kwa makuhani, na katika kule kwenda wakapona. Mungu akusaidie. Kuna sauti ya Mungu anakunenea kitu fulani, anakuambia msimu huu tunapoingia katika Krismasi, wakati huu chukua kitu fulani peleka kwa children's home mahali, chukua kitu fulani pelekea mjane fulani, chukua kitu fulani pelekea mchungaji fulani. Please tii. Unajua kuna mchungaji mmoja, ni pastor wetu, alikuwa anatuambia wakati fulani, my own pastor naye, kuna wakati fulani alikuwa ni kitambo, more than 10 years ago, ni huko nyuma, akawa yeye ndiye alikuwa associate pastor na akawa amewachwa pale, the main pastor alikuwa ameenda huduma pahali. Kwa hivyo msimu wa Krismasi ameachwa pale peke yake. Kwa hivyo hiyo ni tarehe 24, kesho ni tarehe 25. Na hiyo 25 watu wanaenda wanasherehekea wakijipa raha na kadhalika, 25th Christmas. Kwa hivyo yeye ako pale hana chochote kwa mfuko na ako na mke na mtoto. Alafu akakaa anajiuliza, mimi ndio yafaa ni preach kesho? Yes. Nihubirie watu kuhusu Yesu kuzaliwa, niwatie moyo watu watoke waende kwa shamra shamra za Krismasi. Mimi sijanunulia mtoto wangu nguo. Unajua kuna wakati Krismasi ilikuwa ni kununua nguo na kufanya nini na kukula chapati na kula vizuri. Kwa hiyo basi sijafanya shopping kwa nyumba, sina chakula kwa nyumba, na hata sijanunulia mke wangu na mtoto nguo, na sina chochote, na mimi ndio nimebaki hapa, nitafanyaje? Alafu anaona watu wakijipanga wakisafiri, anasikia kuwatukana. Yaani anasikia unakasirika na mtu akifaulu unasikia kasirika, mtu yaani akikwako sawa unasikia ni kama huyu hajaokoka vizuri. Anasema alifika hapo akatoka ako discouraged enough, shetani amemhubiria vizuri, anaona ni kama kana kwamba hafai kitu, na akatoka akaenda kanisani. Hakuenda kanisani kuomba, akaenda akakaa kwa madhabahu, akaenda akakaa kwa pulpit hivi tu akatulia. Anajiuliza, yani kesho ni Christmas na sina chochote, nitafanya mimi ni baba wa aina gani kwa familia, mume wa aina gani? Kwa hivyo amekaa tu pale anajiuliza maswali mengi, ametulia. Na ndiposa nikwambie wachungaji pia wanapitia mambo hiyo. Kwa hivyo akiwa amekaa tu pale anajiuliza itakuwaje. Alafu akaona mzee mmoja amekuja kanisani. It was on a Saturday. Sio siku ya watu kuja kanisani. So akaona mzee mmoja amekuja kanisani. Na ni 24th December. Kwa hivyo mzee akakuja pale akaanza kumwambia, pastor, nataka nisafiri, kesho sitakuwa natakia ibada njema. Sasa pastor anaangalia anasema, angalia mwingine amekuja kuniambia nasafiri. Mimi hata sina pesa ya kusafiri, na ananiambia ndani mwake anajiambia tu. Akamwambia it's okay, it's okay.
Alafu akamwambia, lakini juu sitakuwa kesho, Mungu akanielekeza tu nikubariki. Pastor akasikiza vizuri, kusikiza jamaa akatoa tu hela vizuri kwa mfuko, pesa nzuri akampatia. Pastor alimuona Mungu. Alitoka pale, anasema hakuenda nyumbani kwanza, alienda akapitia kwa kaduka, akanunulia mtoto wake nguo, akanunulia mke wake nguo na akafanya ka shopping, akaenda nyumbani. Yaani hata kuomba, kwa sababu ibada ya the following day aliomba later. Mungu alitenda vile alivyotenda. Lakini aliona Mungu kivipi? Kwa sababu kuna mtu ambaye alitii, aliobey sauti ya Mungu. What if huyo mtu angeobey sauti ya Mungu? Na kile ambacho ningependa kushauri asubuhi ya leo ni kwamba ni vizuri tutii sauti ya Mungu, kwa sababu you never know. Unaweza kuwa unatii sauti ya Mungu na unamwokoa mtu ambaye anataka kujitia kitanzi. Unatii sauti ya Mungu, unafanya kitu ambacho labda kama ungefanya hivyo kuna mahali hapangeenda vizuri. Kwa hivyo tii sauti ya Mungu. Napofika mahali na kueleza kitu, labda ni Mungu ameniambia nikwambie, please tii sauti ya Mungu. Unapotii sauti ya Mungu, kuna mambo mengi yanatendeka kwa njia inayofaa. Mungu akutende wema na Mungu akuonekanie. Niruhusu tuendeleze zaidi hapo kesho, lakini kile ambacho ningependa kuambia tu asubuhi ya leo ni kwamba tii sauti ya Mungu. Katika kule kutii sauti ya Mungu, then hapo ndipo kuna ushindi, hapo ndiko kuna baraka zako, hapo ndiko kuna uponyaji wako. Tii sauti ya Mungu. Just obey. Wakati mwingine nakaa kama ujinga, lakini just obey. Wakati mwingine naweza kuambia fanya hivi, Mungu anaelekeza tufanye hivi. Wakati mwingine ni vizuri tu kutii. Na you never know. You never know. You know, kuna wakati mmoja nikawa naendesha tu gari, naelekea, nikataka kuovertake, nikaona gari liko mbele, nikatulia. So niko tu pale, niko na mke wangu kwa gari tunaongea. Then nikaona Nissan, gari nilikuwa nafuata Nissan Shuttle. Kwa hivyo nikaona imehepa na nikasikia sauti ikiniambia tumfuate. Sikujua, unajua ni kwa kona, so sioni mbele. Kwa hivyo wakati alihepa na sauti ikaniambia tu mfuate. Na mimi nikamfuata bila kujua. Juu ametoka kwa barabara ameenda kwa hiyo service, kulikuwa na ka walk ka foot, ni sio footbridge bali ni ka walk path pahali watu kutembelea na kametengenezwa vizuri. So alipohepa akaenda na mimi nikaenda. Kumbe nilikuwa nimeona lori ndio, lakini kuna pickup ilikuwa ina overtake hiyo lori na hiyo pickup haijatuliza. Kwa hivyo ningebaki tungekutana na hiyo pickup head on. Kwa hivyo nilipotii tu pasipo kuelewa na tii kwa nini, nikaponyoka ajali ambayo ningepatana nayo. Na mimi nilikuwa kwa speed ya 80, yule amekuja nafikiri alikuwa more than 100 juu ana overtake so fast. Kwa hiyo barabara kutoka Naivasha ukielekea Nakuru, nakwambia niliangalia, nilishtuka kidogo, lakini nikashukuru Mungu, maana ni Mungu. Tii tu, just obey. You never know kile Mungu anakuepusha nacho ama kile Mungu anakuingiza ndani mwake. Kwa hivyo tii tu na Mungu akutende wema. Tuendeleze zaidi kesho, na nikukumbushe kwamba katika kule kutii, hapo ndipo kuna baraka zako. God bless you, I love you all. Tuonane kesho tukiendeleza zaidi, na zaidi ya yote tutaingia katika ile shukurani kindani. God bless you. Love you all. Subscribe chini hapa. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Ndio nambari ya simu 0722 24 39 49. Unaweza kama una swali tuombe pamoja, ama una jambo ama ungependa kuwa baraka kwangu, pia pale ni sawa. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, then click notification bell iko hapa chini. God bless you. Nasema katika kule kutii, hapo ndipo kuna baraka zako, hapo ndipo kuna ushindi wako. Tii tu na Bwana akutende wema. Subscribe. Bye bye.